First love wako. Ujue yule ndo kila kitu.
Sio kila kitu katika
Show you your first kiss. Behind the scene umeniambia the first kiss was something fabulous.
Ah,
We talk about it, yeah?
Mm. Mm.
Kwamba alinionyesha kitu.
Mm.
Atajua?
Mm.
Okay, fine.
Okay.
Sorry, sorry.
hapo ndo hivyo basi tusingeachana yani.
Now unasemaje?
Ah, kwa upande wangu mimi hapana kwa kweli.
Pretty now, let's go.
Mi kwa kweli nikikuacha, hey.
Nikishaenda mbele nimemaliza.
Hey.
Ah, okay, sorry, Mr. Genius. Okay. What up, what up, what up? It's your boy here, Ahmed Breezy, the host of this new show, our new show. You are most welcome, all the viewers on our YouTube. Yeah, my name is Ahmed, and I have my fellas here. Narnia, welcome.
Asante.
And Pretty Na, our beautiful Pretty Na.
Thank you.
Welcome, Pretty Na.
Thank you.
Yeah, so today we're gonna talk about different things. Tutazungumzia mambo mbalimbali ambayo yanahusu jamii yetu, okay?
Mm.
Yeah, so kwa kuanzia, how you guys seeing this, mnaonaje mwaka wetu ulioanza?
Huu mwaka kwangu mimi ya uko poa mpaka sasa hivi.
Poa.
Yeah.
Pretty Na, what you saying about?
Kwa kweli mwaka umeanza vizuri. Nashukuru kwa hilo. Mm.
Okay. So ukilinganisha mimi on my side, nikilinganisha mwaka jana na mwaka huu, I think mwaka jana ilikuwa so peaceful. Ilikuwa I was having a lot of peace of mind. Kwa upande wenu nadhani mwaka jana ulikuwa uko kiasi gani? Ahmed.
Okay. Mwaka jana kwangu mimi ulikuwa ni mwaka ambao wa huzuni kidogo, wa furaha nyingi, chekesha, mixer.
Okay. Wow. Mixa mixa kama urojo wa Zanzibar.
Mixer, mixer.
Now what about you?
Kwa upande wangu mimi kwa kweli ulikuwa ni mwaka mzuri kwa upande wake, ila pia ulikuwa ni mwaka ambao ulikuwa na stress sana kwa upande wangu mimi.
Yes.
Nilikutana na vitu vingi sana, ila all in all tunashukuru.
Okay. Yeah. God is good.
Yeah.
Yeah.
Everything is okay.
So, if someone asks you like suddenly mtu kaja tu, oh, na kitu gani pendwa katika mwaka jana utasema?
Kwa upande wangu mimi naweza kusema kitu ambacho kilinifanya yani nikapenda mwaka jana, the way ambavyo nilikuwa nimepata mtoto wangu wa kwanza, I was happy.
Yep.
Ni kitu
Wow.
Yeah.
yeah.
So, Mavlik alizaliwa mwaka jana?
No, ni mwaka ambao nilispend naye. Oho, yeah.
Oh, you spend with your baby. Okay. Narnia, for you, what are you saying?
Okay. Mwaka jana kwangu ulikuwa na furaha kwa sababu nilishika hela nyingi.
Bas, mbona sisi rafiki zake hajatuambia bana?
Yeah, boss.
Yeah.
Kashare kala hiyo pesa.
Hapana, sikushika hela nyingi.
Ah. Eh.
Nimekaa hivi. Yeah, ni mwaka ambao nilikuwa na furaha pia.
Yes.
Ah,
Okay.
jua pesa ndo kila kitu.
So, yeah, money is everything. Money is, yep. So on my side, I can say like mwaka jana ulikuwa ni mwaka fulani so chilly, not a lot of money, but have fun. Rest of my mind from work and everything that I was doing before.
Okay.
Yeah. So, vision ambayo watu, unajua binadamu ana malengo ya kila mwaka unapoingia. Kama sasa hivi tuko January na kila mtu ana malengo yake. Ah, January mimi, kuna wenzetu January wataolewa kifua, na kuna wenzetu January wamesema watakuwa kidogo wanapirika nyingi za safari na hapa za pale. So vision ya mwaka jana ilikuwa nini na unahisi umeitimiza au hujaitimiza? Naam.
Kwa upande wangu mimi vision ya mwaka jana kwa kweli sijaitimiza. Sijafikia malengo yangu, ila hope huu mwaka everything will be okay.
Okay.
God will bless us.
God will bless us. Narnia, how about you? You think your vision is absolutely okay, like you umeitimiza?
Okay. Actually sijaitimiza,
Okay.
lakini I hope mwaka huu itatimia insha Allah.
Yani una mipango ya kutimiza mwaka huu? Yani okay, tupe kidokezo cha japo vision moja.
Insha Allah.
Yani tujue kwamba oh, mwaka unatakiwa utimize vision ni hii.
Ah, okay.
Tupe kidokezo.
Nilitamani mwaka jana ningefungua biashara yangu, lakini ya,
Okay, that's a good thing. Na yupo atapost kwenye TikTok yake.
okay, ila sikufanikiwa kutokana na mitikasi ya hapa na pale.
Financially. Okay.
So mwaka huu inshallah.
Inshallah, inshallah.
Yeah.
Yeah, so kama Nadmi alivyosema, hiyo vision inategemeana na aim. Aim manake ni lengo ambalo umeliweka. Pia inategemea support ambayo unaipata kwa watu ambao wako karibu yako, na pia you have to be very good financially, like unatakiwa uwe na mula. The mula must be
Money.
Yeah.
the money. Petina, you got me, yeah?
Yeah.
Yeah, so let's talk about money right now. Let's move about mwaka jana na mwaka juzi. Let's talk about money. Unadhani katika maisha ya binadamu pesa ina asilimia ngapi? Kwa mfano mimi nitasema pesa ina asilimia ndogo sana kwenye utu, lakini kuna mtu mwingine atasema utu hauna issue kwa sababu utu ndo unabuy, yani unanunuliwa na pesa. Wewe unadhani pesa ina asilimia ngapi katika maisha ya binadamu? Pretty much.
Kwa upande wangu mimi naweza kusema kwamba haina asilimia kubwa kihivyo. Naweza nikaipa kama 50%.
Yeah, 50-50.
Aha, 50-50, yeah.
Okay.
Kwa sababu all in all sisi sote tunapambana tupate pesa tuishi vizuri. At the end of the day, yeah.
Yeah.
Pesa ina 50% naipa kama mimi nilivyo kwenye maisha ya binadamu, kwa sababu without money nowadays nothing is happening.
So, if you say without money nothing will happen, it means kwamba imezidi asilimia, sio 50 tena.
Kwa upande wangu mimi naipa 50.
Okay. Nadmia, how about you?
Kwa upande wangu mimi, upande wangu.
Upande wako sasa. Ndio, Mrs. B.
Upande wangu mimi naipa 80%
Money talk. 80. What's your reason? Kwa nini umeipa asilimia zote hizo?
kwa sababu unajua pesa bana, ukiwa una pesa kwanza, au ndugu, rafiki wengine watakutenga, mambo yako yatakuwa yaendi, utakuwa na mawazo, yani of course kuna vitu vingine havihitaji pesa, lakini asilimia kubwa
Yaani watu watakuwa wanakutenga, familia yako itakuwa inakutenga.
kuna baadhi ya ndugu wengine kama una pesa tena siku hizi.
Lazima uwe na mzigo.
Ya, kwa hiyo yani pesa sasa hivi ndio kila kitu, unajua.
Sasa pesa zangu ndugu zangu wanazitakia nini?
Wanataka nini? Kisha kuwa na pesa utajua wanataka nini. Ila sasa hivi msikufiche, pesa yani ndio kila kitu. Yeah, yani ndio kila kitu kwenye mahusiano, sijui nini, kwa sababu kwenye mahusiano utasema ndio nampenda, nampenda, mwisho wa siku unataka kitu fulani, yani ndio lazima uwe nacho, alafu sasa
Yeah. Lazima upelekwe holiday
Yeah.
no.
Dubai. Eh?
Hiyo umesema wewe.
Eh?
Kuna baadhi ya vitu lazima pesa iwepo, unajua.
Yeah, providing msosi, nguo, malazi and everything.
Ya, hata kwenye mahusiano pesa kama hamna, hamtaishi yani kwa amani, hamwezi. Kwa sababu kwanza huyo mtu wako atakuwa anahisi, yani mnaweza mkagombana kitu kidogo akahisi kwa sababu sina pesa, anasala, unajua.
Ah, okay. Bila kuumiza watu, bila kusema vibaya. Kuna watu pengine wanakaa vijijini huko mikoa. They don't have money. Wanategemea kilimo na
Hicho kilimo pia kumbuka wanaweza wakakiuza.
Yeah.
no. Kwa nini nikakwambia hivyo? Kwa sababu mtu hey, nani wakaijua.
Hicho kilimo, subiri kwanza, subiri nikukatishe. Hicho kilimo pia kumbuka wanahitaji mbegu ambazo mbegu pia wananunua, kumbuka.
Aha.
Ya, hicho kilimo pia kinahitaji pesa. Bila pesa pia
No, yeah, but kuna watu ambao wana inheritance vitu kutoka kwa wazee wao kama mashamba ambayo yana miti ambayo ya kudumu. Mfano mwembe, mwembe hautaki mbegu. Ya, mfano machungwa, machungwa hayataki mbegu.
na hawezi kuishi kwa maembe kwa sababu maembe yana msimu. Msimu wa maembe ukiisha.
Okay, namaanisha kwamba watu wao income yao ni ndogo sana, kipato chao sidhani kwamba kinaweza kufanya kama ulivyo define kwamba mapenzi ni pesa somehow, asilimia uliozipa 80,
Okay.
Kazani kwamba watu wao mapenzi yao yakadumu, lakini ndo wazee ambao wamewazaa watu ambao wako mjini.
No, kuna tofauti baadhi ya mjini na kijijini.
Ni kweli?
Unajua mjini kila kitu pesa.
Okay,
Tofauti na kijijini.
makes sense, makes sense, that's fair.
Yeah.
Wewe unaonaje kwenye swala alilosema na kuhusu pesa kuwa part of love?
Somehow.
No, yani sijamaanisha kwenye mapenzi sana, ila ni kwa
Mm.
That yeah.
yani no,
Twende Pitina, what do you think about love and money?
unataka kunipeleka kwenye mapenzi?
Yeah.
Are these things paired?
No, hiyo ni mfano tu.
Yanagusana kweli?
Ya, yanagusana, lakini ni mfano kwa sababu hata mapenzi ya ndugu pia ni mapenzi pia. Rafiki ni mapenzi pia. Ya, ni sawa lakini.
Pretty I want to hear about it.
Kwa upande wangu mimi nahisi mapenzi
Yeah.
ni the way mtu anavyokutreat. Si unanielewa? The way mtu anavyokutreat, the way mtu anavyokujali, the way mtu anavyokuhudumia, na mtu hawezi kukuhudumia kama hana pesa. Nahisi Narnia yuko sahihi.
Yeah.
Yeah.
Okay. So, okay, mimi nitakuungeni mkono sababu si ladies first in the world.
Mm.
Thank you.
Thank you.
Okay, I have a stupid question, guys. You guys know me, I have some stupid questions.
Mm. Yeah.
Kwa mfano, unadhani ukipewa umri wa kuishi miaka 100 na ukaambiwa uchague kiwango ambacho unaweza kukitumia cha pesa kiishe ndani ya umri wako wa miaka 100, unadhani Pretty Narnia, how much you will need for 100 years to sustain living the life that you want, zishiishe miaka 100? What are you guys saying?
Kweli hilo swali ni la kipuuzi. Unajua?
Just not imagination,
No, yeah, yani nimecheka.
Mm.
thinkable question, yeah?
Yeah, kwa sababu maisha yanapoenda sasa hivi, yani kadri maisha yanapozidi kwenda ndo vitu vinazidi kupanda bei. Yani ndo gharama zinazidi
Maisha yanakuwa gharama.
Yeah.
kupanda.
Mm.
Okay.
Kwa hiyo yani nikisema sasa hivi labda nipewe kiasi fulani kitanisaidia mpaka miaka fulani, inaweza isifike.
Mm. Mm.
Yani sio inaweza isifike, haifiki popote, itaisha.
Mm.
Okay.
Yeah, ni kweli.
Yeah, maybe upate kitu ambacho kitakuwa kinazalisha pesa.
Kila siku.
Hata kama sio kila siku, lakini kinazalisha pesa.
No, so if okay, kwa mfano mimi nikiambiwa swali kama hilo, naweza nikasema mfano bilioni 100, kwa sababu every year I'll use 1 billion. I don't think if someone can finish 1 billion for a year. Sijui kuna investor wanajenga majengo ya makubwa ya serikali na nini, they might finish that. But for my lifestyle, 1 billion for a whole year itabaki.
Mm.
I don't think kama it will finish all.
Ikatokea ukafilisiwa.
Yeah, so for what you saying kwamba maisha yanategemeana na gharama. Kwa unadhani pesa ambayo pengine unaweza ukaambiwa hii chukua, alafu uishi nayo miaka 100, unaweza ukaifanyia nini ili iwe ni pesa ya kurithi? Kama mfano mababu zetu walikuwa na mashamba ambayo sasa hivi yamerithi, ile ndo milioni 100 yao.
Mm.
So nimesema hivyo, I asked that question, it's a very stupid question, but my aim is like, ukipewa hiyo pesa ambayo ita sustain miaka 100, utaifanya vipi ili generation yako ya miaka 1000 mbele iweze kuitumia hiyo pesa? Kwa mfano, that's just the imagination question, it's not a physical question,
Okay.
Okay.
Hiyo pesa unajua, okay, hiyo pesa ni lazima uwe unaizalisha.
but depend on our lifetime.
Yaani lazima ufanye kitu ambacho kitaiendelea kuizalisha hiyo pesa, na sio kwamba
Good idea. That's fair.
kuifanya iishe. Kwa hiyo yani ni hapo sasa ya unakula yani unajua, yani ndio ile unaweka tu pesa ndani unasema hizi zitanisaidia labda mwezi huu.
Kuifanya ishe, kula bata. Kitambaa cha
Mhm.
okay.
Ya, kwa hiyo ni unatumia tu, sio kwamba unaingiza, unakuwa unatoa tu pesa.
Mm.
Sawa? Kwa hiyo kitu kizuri ni kama utaifanyia biashara, yani utafanya kitu ambacho itaendelea kuizalisha ile pesa. Na si kuitumia tu, na sio hii inatoka tu.
Okay. Pretty now what you saying? What you saying? Yani Pretty now material ya Narnia anakuingia kama okay.
Yeah, mimi kwa kweli niko pamoja na Narnia kwamba pesa haitakiwi hutakiwi kuitia ndani, unatakiwa uinvest, uiweke
Ni points.
Uiweke nje.
sehemu ambapo inaweza kukuingizia pesa zaidi.
Yeah. Okay.
Kwa mimi niko namuunga mkono Narnia, niko pamoja naye.
Yeah, so okay. Nimesema hivyo kwa sababu these things relate na vitu tofauti kwenye maisha yetu na ambao wana depend kutokana na watu wengine. Tukiachia watoto walemavu na watu mbalimbali ambao mahitaji yao yanategemeana na mtu mwingine. Let's say about madada poa, vingasti, I mean the boys depend on sugar mummies. Kwa maono yenu, nadhani hivi vitu kwa sisi kama vijana mnavionaje? Just brainstorm, yani just toa idea yako ambayo unayo kwenye akili.
Okay, unajua haya maisha sasa hivi huwezi kumpangia mtu kitu cha kufanya, lakini kwangu mimi
Okay.
Siwezi yani kufanya mwili wangu ndo kitu cha kuniingizia pesa.
Okay.
Naongelea maybe wa dada poa, okay? Au mwanaume unashindwa kufanya kazi eti unasubiri kulelewa. I say.
Yeah, boss. Tukiendelea kuongea kuhusu habari za lifestyle, money and everything. So let's say someone has a lot of money but hana clean heart, kwa mfano, hana mapenzi ya kweli, hapendi but ana care. Kama alivyosema Narni about relationship. Now we go about relationship, yeah? So what are you guys thinking kwamba money can show love or love you have to be shared with care, I mean with money? Please enough. I'm excited to hear about your stories.
Okay. Swali ni gumu.
Kama ukiwa na example pia.
Okay. Swali ni gumu lakini let me answer it. Yani kwamba kwa mfano ukikutana, yani sijui nitaka kurudia swali. Please, can you repeat it?
Yeah, so example, kwa mfano, Narni amesema love and money can be 50-50 and you agreed, right? So ikitokea kuna mtu amekupenda, mula it's reading well, yani ana jiwe la kutosha, na akawa anakupa hizo pesa, spending a lot of money to you, and then hana time kwa sababu ya kutafuta hizo pesa. You think that's fair? Yani money can complement the love that the guy provide and caring but not loving you well. Nadhani hicho kitu ni kina usahihi somehow, au comment yako ni nini?
Okay. Kwa upande wangu mimi naona like money without love is nothing.
Okay.
Kwa sababu sometimes hatutaki pesa, tunataka pia upendo, kujaliwa,
So kuulizwa baby umekula,
kuulizwa baby umekula,
wengine hawalali mpaka alale kitandani.
uambiwe I love you. Yeah, vitu kama hivyo. Kwa sometimes mapenzi bila pesa nothing, yani it's nothing.
Okay.
Kwa sababu utajikuta tu umefuata pesa kwa mtu like hana mapenzi. Yani utajiona tu like hauko okay na hiyo relationship.
Actually it's not about kwamba hana mapenzi, right? Kwamba yuko busy anakutafutia hiyo pesa ambayo wewe unaitaka. So mapenzi pengine anayo, mkikutana weekend au akirudi zake Denmark kwa shughuli zake za kikazi, si unajua surprise airport, siku ya kurudi huambiwi. Yeah, it's something like that.
Okay.
But ndo yuko busy anakutafutia mula uende salon.
No, it's okay. Kama ni hivyo mapenzi yako hata kidogo ananishow, it's okay.
Okay.
Yeah.
Akipata muda ina maana nakutafuta ni yani tunataka hivyo, tunataka.
Like pata muda ya ananitafuta, tunaongea, like it's okay.
Okay, let's talk about this thing ambayo mimi bana can't work on my head. Kuna kitu hichi cha long distance relationship. Guys, I think guys experience na mna majibu. Hata wanywa juisi. Okay. Let's ask this question kwamba long distance relationship ili iwork, ili iwe watu wa thumbs up, like the thumb is up. Yani useme hii yangu inafanya kazi. Yani watu wanatakiwa wafanye nini? Kwa mfano mwanamume afanye nini na mwanamke afanye nini?
Okay.
Yeah. Let's say Narnia, you can give you a good experience. Au mnasemaje?
Yeah. Let's start with Nalia.
Okay.
Yeah, yani something.
Ngoja nitoe. Okay, unajua muda.
Okay. Okay.
Sawa? Muda ndio kila kitu. Sawa, unaenda kazini lakini kuna ule muda ambao sasa hivi naenda kupata lunch.
Okay.
Wewe una mtu, yeah.
Lunchtime.
Au maybe unaenda unapata ka break kidogo. Kwa nini usimtafute yule mtu ambaye unampenda? Vipi bwana, uko poa nini? Ukacheki kama alikutafuta. Yeah, kwa sababu huwezekani wewe siku nzima ukawa uko busy.
Yeah, wazungu
Yaani hujashika simu hata mara moja. Kwa hiyo yani muda ni kitu kinajenga mahusiano sana, ule ukaribu.
wanasema lazima utaweka muda kwa baby wako, eh?
Na muda ndo kitu ambacho kinafanya pia mahusiano yawe hayaeleweki, kwa sababu yani wewe siku nzima mimi hujanitafuta, tujajuliana hali, hatujaongea, yani kuna ile connection fulani.
Yadumu. Okay.
Watu wenye experience kubwa kuhusu long distance wameelezea na tumeelewa, au una Pretty nao una cha kuongeza?
Ah, mi hapo cha kuongezea sina, lakini all in all kikubwa ni time, maelewano pia, muelewane kwamba this time love, yeah, trust, usiwe na trust issues like muda wote unamshuku mtu, ulikuwa wapi, ulikuwa unafanya nini, yani like that.
Trust, I think. Kwa nini? Eh?
Hutakiwi kuwa nazo.
Mpigieni. Kwa nini kazima data?
Yeah, vitu kama hivyo vinatokea.
Na unamcheka? Eti unamcheka, okay. So,
Yeah, vitu kama hivyo vinatokea. So sometimes you don't have to be with trust issues, unatakiwa uziache, uziweke mbali, kama as long as mtu wako akitoka kazi ama ako na break time, like kama Nalini alivyosema, anatakiwa kupigia ama umpigie, yani mjue this time mtu fulani kuna kitu fulani anafanya, so natakiwa nimpe time.
muwe na desturi.
Yeah, muwe na desturi, muwe na
Yeah.
Okay.
rules zenu kwenye mahusiano.
Alafu kuna ile labda sio lazima atakuwa anakutafuta yeye, kuna ile labda ulimtafuta wewe.
Okay.
Yeah.
Kakuta umemtafuta. Ya, lazima akutafute pia, lakini sio ndo ile mimi nimetoka basi break hamna hata message moja, na maana mwenzangu hajapata muda hata ile kidogo.
Ah, hajanifikiria.
Hiyo nayo inavunja moyo.
Okay, I mean, alikuwa anauliza kuhusu changamoto ambazo mnahisi the very side effect ambazo zinapatikana kwenye hili penzi letu la kina Black Smith. Hili penzi letu la long distance relationship.
Okay.
Yani penzi letu la mbali. Uko huku kwa unajua trust issue lazima zitakuwepo, au maybe kuendana na muda, kwa sababu sometimes naweza mkawa mmepanga ikifika saa 5 Afrika ni saa 10 Ulaya example, ndio mnapigiana, lakini emergency, mtoto anaumwa, umepigiwa na rafiki, umeenda wapi, yeye akajua you cheating.
Yeah.
So unadhani ni kipi ambacho kinafanya transparency, yani kwamba nikifanya kitu fulani kitakuwa kinamuonesha kwamba mimi hata ikitokea emergency haidhuru kwenye hilo swala la mapenzi yetu? Tutakuja ya hapa nyumbani, lakini I like to talk about it.
Okay.
Narnia, you can say something.
Taarifa ndo kila kitu unajua.
Okay.
Yaani kwamba nafanya kitu fulani na taarifa bana, ikitokea baadaye maybe umeona kimya, maybe simu yangu imezingua labda hivi. Na kuna zile za emergency pale sasa ndo mtu anaanza kuchanganyikiwa.
Sauti kidogo.
Hakupati ghafla, hujampa taarifa, anaweza
Mpigie Pinki. Okay.
anaweza akachanganyikiwa na mengi.
Okay.
Anaweza akawaza labda akapata tatizo. Kuna muda inapelekea sasa unawaza hii too much sasa, au ananicheat au anafanya nini, unajua?
Mahaba.
Yeah, hivyo.
Okay.
Yeah. Okay.
Something like that. Okay. That's fine.
Nilitaka kutoa mfano ila basi.
That's fine. That's fine. Okay. Pretty, now what you say? Ni vitu gani ambavyo nadhani Narnia amesema communication is all about everything. Yani mawasiliano yakikaa vizuri, taarifa zikienda kwa wakati, ugomvi ambao unaweza ukawa hautatuliki kwa emergency ukatatulika. Wewe unaona kuna kitu gani chengine cha kufanya ukiachana na hicho?
Mimi naona in case labda of emergency kama hivyo mlivyosema, in case of emergency, yani hata kama umeshindwa kunipata kwa simu kwa muda ambao umenitafuta, labda ama kwa muda ambao nimekutafuta nimeshindwa kukupata kwa simu, kitu ambacho yani niseme tu ni lugha ya mazungumzo, the way you talk to me, the way utanieleza ulikuwa wapi, ehe, uko ukifanya nini, what happened there, unieleze in a calm way, naweza nikakuelewa, lakini nadhani ni hivyo tu.
Okay. Yep. Yani excuses. Okay. Alafu kuna kitu ambacho kwenye relationship nyingi, I don't know if my experience is like that, but trust, yani uaminifu, kusema kwamba huyu ndo mtu ambaye namwamini. Nitasema kitu kimoja, ulipozaliwa ulikuwa unamwamini mamako sana kuliko baba. Means like baba akija, my mama akija, mama mama, you go and hug, yeah? Siku zilivyoenda ukajua kama baba ndo anatoa pesa, the trust can change, yeah? Mama akawa rafiki, baba akawa ni mtu wako wa karibu. Kwa wanawake, kwa wanaume way around kwamba baba is so cursed, ananipiga, ananisema vibaya, kila wakati ananifundisha. So ikaenda kwa mama, mama is she's calm and everything. So kuna kitu ambacho mimi nataka nikiseme, it's trust.
Moyo wako ukiwa uko neutral kwamba this is the one, huyu ndiye ndo huyu. Kwa hiyo inaweza hata akawa yuko mbali. Tutaangalia hata picha za Kihindi, Wahindi wa Korea wana yes, tunaona mtu anaachiwa bracelet, lakini ana trust kwamba ipo siku atamuona na wanaonana. It's a movie but ni lesson somehow kwamba ni vitu ambavyo mtu anatakiwa pia kimaono ya mbali tu I believe.
Yeah.
Haina haja kwamba iwe lazima utolee ushahidi akwambie ujue. Kuna vitu haviwezi kuelezeka kwa mdomo. It can explain by action. Na ukisema by action hayupo, yeah, huwezi kumuona. Let's talk about this relationship ambayo kila siku watu wanakuwepo. I have a question. Body count, it matter to you guys? Yani mtu kuwa na wanaume wengi au wanawake wengi ni kitu ambacho kinakuzuia kuwa na mtu kwenye mahusiano? Fitina.
Kwa upande wangu ni kama kuhusu body count kama kitu ambacho yani kimeshatokea nyuma.
Okay.
Kimeshatokea nyuma. I don't care about that kwa sababu kimeshatokea nyuma, labda umeshakuwa na watu wengi, lakini ina matter pale ambapo uko na mimi na uko na watu wengi, yani hapo ndio itamata, italeta matatizo kwa upande wangu mimi.
Past is past. Okay. So I mean, kuuliza body count it matter kwamba inawezekana kwamba kwa vile yeye alikuwa na watu wengi, kuna vitu ambavyo vitakupa sign kwamba huyu mtu kuna jambo, kwa sababu mtu yoyote ukimuuliza, "Hey, what's your body count?" atasema tatu, nne, lakini mwangalie miaka yake, ana miaka 25, kakutana na watu wangapi? That's lie. Huo ni uongo uko dhahir. But atakwambia tatu au nne kwa sababu anaamini kwamba
Atanichukulia jina.
nikimwambia 10, 20 atamchukulia vipi? So unadhani that's the sign for you to have the alarm or alert kwamba huyu mtu playboy au playgirl? Fitina, you sign, you say kwamba hapana.
Hapana. Hapana. Yeah, sometimes people change.
Oh, that's a very good fact.
Yeah. Yeah.
Narnia, why you saying it? Unasemaje? Mshikaji wangu. Body count matter or not?
Rudia swali.
Yaani mtu kuwa na wanawake wengi au na wanaume wengi kwako wewe, kwa mfano kijana akija akakwambia, bana, mimi relationship zangu nyingi zilizopita zilikuwa 50 au 20, 15, 10, wingi uko hivi. Unadhani kuna saini yoyote ya kukuonyesha kwamba huyu mtu ni playboy au ni mtu ambaye hawezi kuaminika?
Ah, no, unajua kwenye mahusiano mkitaka muende mbele au yani muwe kitu kimoja, yani usiangalie mambo yake ya nyuma. Yani usihangaike kabisa kuangalia mambo yake ya nyuma, yani angalia sasa hivi hapa tupo. Huko nyuma ulikuwa na wanawake wengi au ulikuwa na wanaume wengi, lakini sasa hivi upo na mimi.
Okay.
Vipi tunaishi mimi na wewe? Yani inatakiwa umwangalie kwa muda ule.
And actually that's depend. Unajua pia me I can say something. Hicho kitu kinahusiana sana na ukuaji. It means kwamba mimi nilipokuwa na miaka 15 capacity yangu ya kuthink ilikuwa ni different na nilipokuwa na miaka 20. Na siku zote the best footballer ni the best experienced footballer, kwamba mchezaji ambaye amecheza miaka mingi ndio ukimpa nafasi anafanya vizuri, lakini new talent can improve the big thing, lakini kutakuwa kuna tofauti. Ukimchukua mfano example Faisal Salum, mchezaji wa Zanzibar ambaye ana miaka pengine 4, 5 kwenye soka, ukamchukua na mtu mfano kama Shomari Kapombe ambaye ana miaka mingi, ni namba tofauti, ni watu tofauti, lakini experience za uchezaji ni tofauti. Namaanisha kwamba hata kwenye relationship unaweza ukawa na mtu ambaye awe na body count 50 nyuma, lakini akili yake ilikuwa inafikiria vipi na alikuwa ana date kwa sababu gani, na sasa hivi ana date na yupo na wewe kwa sababu gani? I think that's one of the my reason that body count doesn't matter. Okay, kwenye maisha yetu ya kila siku unadhani breakup nyingi zinasababishwa na nini? Pesa, uaminifu, kutokuelewana au ni kitu gani ambacho unahisi that's commonly kikubwa chao kinasababisha watu kila siku wanatakana na kuachana? Nothing. I go for you.
Okay.
Lazima utakuwa na ma ex, right?
Yeah, hamna mtu ambaye ana ex ndani.
Anasikia au director utamute?
Okay.
Anasikia lakini.
No, hata akisikia yani kwa sababu Okay.
Okay, let's go, let's go, let's go. Yep.
Inategemea na mahusiano yenu. Yaani wewe wakati mnaanzisha mahusiano, wewe ulikuwa unaenda kwa ajili ya nini na yeye alikuwa kwenye mahusiano kwa ajili ya nini? Na kwa mfano naweza nikasema labda nimeenda pale kwa ajili ya pesa.
Okay.
Nitapata mtu ambaye tutakuwa tunapendana naye, anaweza yani akanifanya nikaachana na yule wa pesa, au pesa zinaweza zikaisha nikaachana naye.
Okay.
Naweza nikawa nimekupenda, mwisho wa siku tabia zetu haziendani. Unajua?
Tabia.
Kwa
So kwenye list tuweke na tabia pia.
ya tabia pia zikiwa haziendani, hiyo ni changamoto kubwa sana.
Okay. Na Pretty now, what are you saying?
Yeah.
Unasemaje kwenye hilo?
Kwa upande wangu mimi
Yep.
naweza kusema asilimia kubwa ya relationship za siku hizi zinakuwa zina, yani watu wanataka 50-50.
Okay.
50-50. Ehe. Sasa nipe nikupe, nikifua utaanika, nikiosha vyombo utakausha, 50-50.
Kwamba nipe nikupe.
Sasa kuna baadhi ya watu ambao wako kwa ajili ya kukandamiza wenzao kwenye relationship.
Okay.
Hasa asilimia kubwa inakuwa asilimia ya upande wa kiume.
No, naomba nikuelewe. Means like 50-50 ndo njia sahihi au 50-50 ni njia ambayo haipaswi kutumika?
Yeah, ndo njia sahihi. Ni njia sahihi kwa upande wangu namaanisha ni njia sahihi.
Okay. It means okay. Na swali kwenye hilo kwamba ukipika mimi nipakue.
Ndiyo.
Na
Haya ndo mapenzi, huo ndo upendo.
sasa ikiwa nina kazi za
Kusaidiana
Yeah.
kufanya
muhimu.
I know, no, hizo ukiwa na kazi, I know that una kazi, lazima nikuelewe una kazi, lakini sometimes you have to, yani you have to be 50-50.
nyingine, okay. So ukivunja nazi mimi inabidi nikune.
Nikueleza kitu nielewe, ndiyo, nikivunja nazi hukuni. Haya ndo
Jamani,
Hicho kitu kimekuuma yani.
mahusiano na huo ndo upendo.
Kusaidia kazi tu
Yeah.
kimenikaa hicho,
kimekuuma. Na
Achana na kazi tu, sio kazi tu, hata in
kimenikaa hapa na Kairuki sio
ila
listening.
mbali,
kusaidiana ni muhimu
Yeah.
mnaweza mkanipeleka Kairuki.
pia.
In listening pia ina matter.
Ehe.
Ya, kusaidiana ni muhimu.
Nisikilize, nikusikilize. Listen to me. Usije uka ask for something like in a command way, like yani unakuwa huko 50-50, ni kama unanikandamiza mimi mwenzio kwenye mahusiano.
Yaani una command
Yeah.
Okay.
Yeah.
nyingi, yaani mimi nikikwambia kitu uelewi ila unataka nikuelewe wewe.
Yeah. Unaona?
So I think kwenye hilo sio kwamba fanya nifanye au tufanye, hapana. Mimi akili yangu nanambia kwamba kwenye hilo ni ule mpango tu wa wewe mwenyewe kusema kwamba tukubaliane, kuwe na mipaka katika mambo yetu na tukubaliane kwamba bana, moja, mbili, tatu, tunafanya hivi.
Ya ndio hivyo hivyo. Yaani kusikilizana muhimu.
Yeah.
Yaani inawezekana mimi leo nakusikiliza wewe tu.
Mimi bana, mwanzo nilivyoelewa ni kwamba eti kifagia mimi napiga deki.
Aushe vyombo.
No, sio mata, ni kama mfano tu
Lakini sio mbaya pia. Sio mbaya.
Hiyo
nimetumia mfano.
Hata hiyo pia sio mbaya unajua eh?
sitaki hiyo.
Yeah.
Sio mbaya, kwani huwezi
That is love.
Unajua, okay, let's talk about it.
kunisaidia? Leo ukasema leo mpenzi wangu pumzika napika mimi.
Chores.
Yeah.
Ah, that's possible.
Yeah.
I can do that.
Na ukimaliza kupika osha na vyombo vyako.
I can do that.
Yeah.
Actually, I can do that.
Sasa
But kuna, unajua, chores, kulea mtoto, kupika, kufagia, kufanya kazi za nyumba ni vitu ambavyo vinahitaji moyo fulani.
sio kila siku yani kwamba
Kama ukiwa si mtu wa design hizo unaweza ukafeli. So kuna watu ambao wamelelewa yeye ni mwanaume, kwamba mimi nimelelewa mpaka sasa hivi nilivyofika hapa, najua mwanamke kwetu ndo anafagia, anapika na anakosha, anapiga deki, hata kama atakuwa anaenda kazini, hata kama wherever. So wewe unadhani majukumu ya ndani ya nyumba mwanaume anatakiwa tukimpa asilimia awe na asilimia ngapi? Kwa mfano
40.
kwa 60,
Ndio. Unajua bwana, ndio maana kwenye mahusiano.
shemeji ana kazi.
Ndio maana kwenye mahusiano unaambiwa ni lazima upate mtu wa kufanana naye, unajua eh?
Yeah.
Okay.
Ya, kwa hiyo utapata unayefanana naye. Yaani kama mimi kwetu nimezoeshwa yani mwanaume afanye chochote, utapata mwanamke ambaye naye anajua mwanaume afanye chochote.
Ndiyo.
Ukija kwangu sisi bwana mimi ni moja mbili tatu.
Okay.
Huwezi, tutavumiliana zile siku za mwanzo penzi jipya, shata shata, mwisho wa siku
Penzi limetaradadi.
Tutashindwana.
tunashindwana. Ndio maana unaona mahusiano mengi pia yanavunjika kwa sababu
Wow.
Yeah.
hujapata wa kuendana naye. Ila ukipata kuendana naye, mimi nachezea huko, unachezea huko.
Yeah.
Tukichoka tumelala.
Ah, ah. Ina maana hiyo, msisahau, ina maana. Okay, sawa. Makes sense somehow, but mimi nadhani makuzi na malezi na the way people take relationship ni different. Kila mtu Anajua kwa nini anaingia kwenye haya mahusiano. Kuna mwingine anaingia kwa sababu yule mwanamke anajua kupika. Kwa hiyo ukija ukamwambia haya, leo zamu yako kupika chai, 40 yako hiyo Narnia. Itakuwa si 40 ya asilimia, itakuwa 40 ya kuzikwa. Kwamba umeshakufa, siku zako 40 zimefika, tunasoma hitma. Lakini nadhani kila mtu ana aim yake aliyojiwekea kwamba mimi naingia kwenye relationship kwa sababu gani, au kwa nini anataka niingie kwenye relationship. All in all, kukubaliana, kukaa kitako, kumwambia bwana, ye, mimi nataka hivi na hivi, unataka? Ah, tunataka. So we agreed and move on and things go. I have very tricky questions. Swali langu la kwanza, the very blah, ni swali la kijinga, okay. Kwa mfano, ukiwa wewe na boyfriend wako in a room, stupid question guys.
Okay.
It's valid you guys to be naked
Hapana.
all the time, all the time?
No. Hapana.
Yeah. Narnia, I didn't hear about you.
Hapana. Sio kila muda. Ila inategemea.
Mbona kama unataka hivi?
Sitaki nataka.
Okay. Why hapana? Pretty now.
Kuna time ambayo unatakiwa uwe
Okay. It's hard to answer.
Kuna mambo mengi ya kufanya.
Yeah.
Mnaweza kama mnaongea labda issue fulani, moja mbili
Yeah.
Okay.
tatu. Unaonaje mkapanga maisha.
That's
Unajua? Kuna vitu vingi vya kufanya.
Kwa hiyo wakati wa kupanga maisha, hey, mtu akichungulia ataona huyo
Mkakaa mnacheza karata.
Yeah, kama alivyosema.
mume bwege.
Kwa sababu wewe ni wangu. Tupo wote.
Yeah.
Amekuwa wako harusi tulikuwaje?
Tupo wote usi.
Okay. Sasa mi naona everything has a time, eh? Kuna sometime ni swali ambalo lilikuwa ni stupid question but ina make sense somehow. Najua kuna watu ambao wana akili kama hizo kwamba bana, mimi mke wangu tukiwa ni faragha, so mie ni tuvue tu, yeah?
Yeah.
Lakini haina maana yoyote, inaweza ikasababisha matatizo mengine, yeah?
Na wanakondaga hao watu.
Mtu anaweza kakaa, ukamwona yuko WhatsApp, kumbe hayuko WhatsApp, yeah? Kakupiga, afu rafiki yake kaenda kamwazima simu, sio lengo lake, but huyu kumbe mke wake anaonekana hivi, anajirushia kwa AirDrop, na AirDrop haisemi uongo, kinini inasema accept, accept,
Mzigo umeenda.
Mzigo.
imekwisha hiyo. Na hawezi kujua kama kule ame AirDrop, right?
Lakini
So ni vitu ambavyo akili na mnatrustiana vipi, mnaaminiana vipi. Other questions about relationship. Unadhani the woman's au both sides kuchangia kuweka pesa, kuweka nguvu, akili na mali katika kudonate? Mfano, mimi nalipa rent, wewe unanunua chakula, au mimi napeleka watoto shule nalipia ada, wewe una fuel gari kwa wenye magari. Example. So unadhani mwanamke na mwanamume wakiwa wako katika hali hiyo, pengine wanafanya kazi wote kwa pamoja, alafu wanatakiwa wasaidiane ya majukumu, ni ina ulazima sana au ni kama tulivyo Kiafrika kwamba mwanamke mwanamume ndo ana provide? Kwa nyinyi mnavyofikiria?
Okay.
Yeah, idea zenu, we want your ideas.
Kwa upande wangu mimi, okay, let me start. Kwa upande wangu mimi naona like mwanaume yani kwa mfano hivyo kulipa rent, kufanya yani kuhudumia ni jukumu lake yeye kama mwanaume ndani ya nyumba, lakini it's my choice na makubaliano yetu kwenye mahusiano, like wewe ukileta 100 na mimi naleta 100, tunaziunganisha zinakuwa 200, tunafanya kitu fulani.
Okay.
Ni choice zetu na makubaliano yetu kwenye mahusiano.
Okay. So kwa wale ambao wao wanakaa nyumbani, kwa majukumu ambao wanafanya, mnadhani wanakuwa wameparticipate hiyo asilimia kwamba hawatoi financial, yani hawatoi financial kwamba analipia kitu, glasi, vikombe, lakini yeye ndo anakosha hivyo glasi na vikombe vikichafuka. Nadhani kwamba yeye anachangia katika hiyo asilimia ambayo unahisi hajaiwekeza kifinancial?
of course anachangia kwa sababu hivyo vitu ili vikamilike pia kuna ile wewe unaleta, mimi ndo nawaza hii pesa tufanye.
Ndio.
Unajua unaweza kama mimi Siweki pesa lakini naleta mawazo yangu.
Oh.
Yeah.
Mume wangu bwana, hichi pesa ndo kiasi ndo umekileta, tufanyie moja mbili tatu. Au mwingine anaweza akakupa tu pesa. Utajua mwenyewe sasa hapo uiende kwa nani?
Vikoba au Pretty na twende Iringa.
Vikoba. Ehe, sasa hapo ni akili ya mwanamke pia.
Okay.
Ya, hapo ni akili ya mwanamke pia. Tena hapo wanawake ndo tunaumizaga vichwa sana.
Ndiyo.
Okay.
Na ndio maana unakuta hata kwenye kuachana kwamba lazima tugawane kwa sababu mwenyewe niliumiza kichwa changu tufanye kitu fulani.
Yeah. Ndiyo, ni kweli.
Na ndio maana hata hiyo imeandikwa hadi kwenye sheria bwana, tutagawana hata kama nilikuwa
Kwamba mali zipigwe pasi.
Yeah.
ya kwa sababu mimi niliumiza kichwa changu, wewe ulile.
Ah, jamani. Mi nimeenda huko nimetukana na bosi alafu unakuja kugawana.
Ndio mimi mwenyewe nilikuwa naumiza kichwa. Huku bado watoto wananisumbua, huku bado wewe mwenyewe
Okay.
Yeah.
hujanisumbua, huku bado unajua wanawake ambao wanakaa nyumbani sana nao wana changamoto kubwa pia. Haswa ukipata mume pia ambaye bwana hela hii hapa. Wewe tena ndo unaanza mambo.
Okay. Yeah, so let's say kwenye maisha yetu ya sasa hivi, unadhani ni sehemu gani sahihi kwa mwanaume au mwanamke kupata mwenza wake? Yaani kupata mtu ambaye anaweza kaaminiana kama mlivyosema kwamba huyu ndo nampa pesa zangu zote za mshahara aamue anafanya nini nyumbani. Sawa? Unadhani sehemu au mahala ambapo wewe na mwenzako mmekutana ina matter au ina sense kwamba huyu mtu sahihi? Kwa mfano nitasema mtu ukikutana naye kanisani au msikitini, ah, huyu mtu wa Mungu kaja, hii huyu.
Ina cost hiyo pia.
Unaona eh?
Yeah.
Watu wana that's mentality, yeah. So nyinyi mnadhani kukutana na mtu sehemu ina relate na kuwa huyo mtu ni mtu wa sawa sawa, mnaweza mkafika mbali na mkaamua kwenye maisha yenu? Regina, you can think.
Hapana.
Okay.
Haileleti kwa sababu unaweza kukutana na mtu kanisani ama msikitini na akawa na tabia za maajabu kuzidi mtu ambaye umekutana naye club.
Okay. Oh, wow.
Kwa hiyo ina depend na personality ya mtu, the way alivyo.
Na kumwamini mtu
Okay.
Yeah, na
ni akili yake pia unaiona. Ya huyu mtu
Okay.
hapa ipo.
I'm saying that my big M, kwa nini nasema hivyo ni kuna ambao wana siku hizi unajua maisha ya mitandao yamekuwa. Kuna ambao wanakutana kwenye mitandao ya kijamii na wanapendana mpaka kiama, wanakufa mens, wanazikwa. Kuna ambao wamekutana kwenye date app, kuna ambao wamekutana kwenye Instagram, Twitter, hatuhitaji TikTok. Kuna ambao wamekutana TikTok. Au jamani mnasema
Ndio.
kuna okay, sawa. So namaanisha kuwa ambao wamekutana TikTok au wamekutana anywhere, I don't want to mention the place, dating site, anywhere.
Dating sites.
Kuna sign yoyote ya kukuonyesha kwamba mtu huyu ambaye naongea naye pengine the way anavyoongea, kuna watu wanaweza ka pretend on TikTok, mtu kavaa suti au kanzu na kofia anasoma Qurani au anaenda kanisani, and then wewe ukimuona unasema ah, yani ni njia gani ambazo unatumia kumuidentify mtu bora unaweza kuwa naye kwenye maisha kwenye mitandao ya kijamii? That's a very simple question na nimeliweka vizuri, nadhani mumeelewa. Pretty Nat, let's start about you. What do you think?
Kweli swali ni gumu.
Nikupepee kidogo.
Yeah. Swali ni gumu. Like kumjua mtu, yani alivyo, yani kujua tabia zake, vitu kama hivyo. Unatakiwa ukae naye, labda the way you are talking to him, the way vitu unamuuliza. Unajua kwenye relationship kuna mambo mengi. Unaweza ukamuuliza mtu maswali then akakujibu ukapata kitu kama hapa kuna kitu, kuna tatizo, kuna kitu hakiko sawa.
Okay.
The way mnaulizana maswali. Sasa ukishaona vitu kama hivyo kwenye relationship, ndo muda ambapo unatambua kwamba huyu mtu ni sahihi na huyu mtu sio sahihi.
Sawa. Okay.
Yeah.
So ni kumpima akili yake au kuangalia the way ana pretend?
Kupima akili yake na the way anavyoishi pia.
Vyote.
Ah, na kijana wangu anaitwa Harry Brown. Ukiingia kwenye akaunti yake ya TikTok kuna magari maferrari manini manini, lakini yeye ni kipara au? So mnaweza mkaangalia personality au mkaangalia gari anapost na mkaona ah, Jamaa akiongea kama usalama usalama, no? Unaweza kumjudge mtu kupitia hivyo
Alafu na watu hawajui, watu ndo wanapofeli hapo, yani kuonyesha yani kitu ambacho sio uhalisia wake. Yaani kwamba mimi najionyesha na magari wakati
Kwa hiyo watu mitandao ya kijamii wajioneshe
No,
sina, mwisho wa siku una
wao, wajiexpose.
nalia no. Yeye hana tatizo kuonyesha vile kwa sababu ni maisha yake ya mtandao.
no, yani sio yani kuposti, nasema yani ile kujionyesha kwamba mimi nina magari na nini yani, alafu kumbe sio hivyo.
Yeah. Oh.
Mwisho wa siku mimi naweza nikawa nimekupenda kweli, lakini nikaja kujua ulinidanganya.
I like hiyo unazungumzia kwenye swala la yani kukutana naye labda mnazungumza akwambia kwamba mimi na kitu fulani, si ndio?
Ehe.
No, huyu mimi ninavyoelewa kwa jinsi Hamidi hapa host alivyosema kwamba like unakuta mtu kapost kwa mtandao kwenye social media, kaposti magari, kavaa suti, Mimi ninachoweza kuwashauri yeah.
Kavaa suti. Yeah. Jana kaposti ipo kwenye mkutano wa UN. Nasema huyu anafanya kazi UN na ameingiza six figure huyu.
Hiyo sasa ni kosa ni la kwako mwenyewe kutokuuliza na ukamjaji mtu.
Kosa ni la muhusika, yeah, kutokuelewa na kuchukulia maisha ya
Okay.
Ukamjaji tu huyu kavaa suti atakuwa tajiri huyu boss.
mtandao personal. Yeah.
Kumbe mwenzio alialikwa akasimamia harusi.
Yeah. Okay, kwa vile tupo kwenye mitandao, let's talk about it kwa sababu social media, it's a different world there. Kuna mambo mingi sana yanabidi kujadiliwa kwenye social media. Kwa mfano, kwenye social media kuna watu ambao wanaonesha maisha yao. Mimi huyu mke wangu, huyu mtoto wangu, hii nyumba yangu, na ni kweli kuna ambao wanaonesha kwa kupretend. Pia kwenye social media kuna watu ambao wako pale kwa ajili ya kucriticize kwamba hey, Pretty hizo nywele zako hizo, nywele za sanamu. Yeah? Unahisi watu wanatakiwa kwenye mitandao yao ya kijamii wayatumie vipi? Wayatumie kwa ajili ya biashara kama wengine wanavyotumia, wayatumie kwa ajili ya kuonyesha hadhi zao na maisha yao, au wanaona wanatakiwa wayatumie vipi mitandao ya kijamii?
Kwa kweli kwenye swala la mitandao ya jamii it's all about having fun. Sikia Hamedin, you can post wewe ambacho unataka upost kwamba kinakupa furaha, kinakufurahisha wewe.
Yeah, true.
Na kuna mtu ambaye ataposti maisha yake the way anavyoishi, kuna mwingine ataposti maisha yake ya kawaida tu. Kila mtu anaposti kile kinampa furaha. Kuna mwingine atafanya comedy. You know, kila mtu anafanya kile kitu ambacho yeye kinampa furaha kwenye social media ya. Kwa huwezi kumpangia mtu, kumjudge kwamba mtu fulani anaonyesha maisha yake labda amefanya hivi, no.
Mitandao ya kijamii ni vitu ambavyo vipo kila siku na yanabadilika na different tactic watu wanavyozitumia. Narnia, Pretty Now, as you guys said kwamba wengine wanatumia kwa ajili ya kujionyesha, wengine kwa ajili ya hivi na vivi. Yeah. So nadhani kuna kitu ambacho kinatakiwa kubadilika, yaani kuna pengine serikali itie mkono au watu wenyewe wanatakiwa wawe aware, au wenye mitandao ya kijamii wao wenyewe, pengine TikTok au other. Kama TikTok wanafanya restrict, huwezi kuvuta shisha on TikTok live, yeah? So nadhani kuna kitu ambacho kinatakiwa kibadilike kwenye mambo ya kimitandao ili kuzuia pengine uhalifu, watu wanaibiwa kwenye mitandao ya kijamii, watu pia wanapoteza hadhi zao, sababu watu people sending each other some shit in lifestyle. So nadhani kuna kitu kinatakiwa kifanywe kiserikali, kijamii, kiwatu wao wenyewe wanatakiwa waweke mikakati gani ili kuzuia uhalifu na kila kitu ambacho kibaya kinatendeka kwenye mitandao ya kijamii.
Mimi nadhani tu ni uelewa.
Okay.
Watu wenyewe ndio wanatakiwa kuwa na uelewa kuhusu mitandao ya kijamii. Yeah, jinsi ya kuitumia, jinsi ni vitu gani unaweza kuzungumza huko, yani you have unatakiwa uwe na adabu zako na heshima zako.
Sio tu unaona fulani kafanya kitu fulani umeanza kumjaji au unaanza kumtukana kwa sababu hujui kile kitu kafanya ana sababu gani au anapitia situation gani.
Yeah. Na wewe unataka kufanya. Yeah, judging. Yeah.
Kwa mfano mtu kaingia kwenye live yako Pretty Now, most of the time una watu ambao wanaingia kwenye live wanatukana, na tuwataje kina Legend and everybody, yeah? So nadhani mtu ambaye akija tu kwenye TikTok yako na pengine ana yake moyoni, ana mtu ambaye ana ugomvi naye au something, akasema Mtu fulani fulani kwamba oh, Young Dule ameleft group mfano. Wewe unadhani hicho kitu wewe kama wewe au yeye unatakiwa achukuliwe hatua gani? Pengine automatically atolewe au kuna kitu kinatakiwa kifanyike. Unadhani watu licha kuwa na huo uelewa kwamba hutakiwi kutukana kwenye mitandao ya kijamii na nini, lakini kuna hasira na vitu ambavyo watu wanavyo mioyoni. Nadhani ya serikali inaweza kutia mkono kwenye jambo hili, au unahisi ile swala la letu sisi tu watu wa mitandao tutamalizana, tutachambana TikTok live?
Nadhani I know, si hekima wala adabu kukaa kutukanana, ni kuvunjiana heshima kwa kweli. Short naweza kusema hivyo.
That's a fact.
Yani kuvunjiana heshima, maana hakuna chochote cha maana ambacho kitaendelea kule zaidi ya kuwapa attention watu.
Mimi naomba Pretty now you repeat the verse. Si heshima wala adabu. Naomba repeat again. That's a very powerful.
Si heshima wala adabu kukaa na kutukanana.
And yep.
Sisi kama binadamu, kama mtu kakukosea, inatakiwa umfuate.
That's a very powerful.
Bwana, 1 2 3, umenikosea, unatakiwa ujirekebishe. Mfuate private, mwambie mambo yaishe, stories zingine ziendelee za maisha, kuliko the way sasa hivi wamechukulia mitandao ya kijamii like sehemu ya kudhalilishana, sehemu ya kutukanana, like
Yes, kuliko unamkuta sehemu ya watu wengi.
Yeah.
hai make sense kwa kweli. Kwa upande wangu nadhani hivyo.
Yeah. Okay. Hususan let's talk about TikTok. Yeah, ndo mtandao wetu ambao na nyinyi sote na marafiki zangu ambao watakuwepo kwenye podcast hii tumejuana, but ni watu mbalimbali ambao watakuja na tutafanya mahojiano, but nadhani watu kuwa na rank kwamba mimi ni mtu wa live fulani, mimi ni gifter au magifter na waso gift, kuna sababu yoyote kwamba kuwe na rank kwamba hawa ndo classic wana pesa au matajiri kwa sababu wana gift? Mtu akiingia na tajiri huozi au kifa huozi, sijui ukioza sijui unuki. Yani kuna sababu ya kuwa na rank kama hizo, au magifta na wasokuwa magifta, kuna sababu yoyote ya watu kuwa na rank?
Nadhani hapana, hakuna sababu yoyote yeah, kwa sababu ya mitandao ya kijamii ina watu wengi, ina watu wengi.
Okay. Wala haina maana.
Unajua kuna wale wanapenda show off na yeah, showing that I have something na hana, like mwingine anachukua paka, kuna wengine mpaka anachukua vitu vya watu, yeah, not showing them, they're spending them using gifts, buying gifts, yeah, na mwisho wa siku wanajikuta kuna madeni, wanaanza kulipa, like showing off people, watu wamsifie, basi asikie furaha, basi maisha mengine yaendelee.
Yeah. They're showing up.
Lakini in real life hakuko hivyo, na kuna watu ambao wako na pesa zao, like hawana level, they don't even have level, they don't gift, yeah, hawafiki, yeah, wako na pesa zao, wametulia tu na maisha yao, like kwa hiyo hivyo ni vile mtu yeye anataka labda muone hivi, muone hivi, na kuna watu ambao wanazo pia ambao wanafanya hivyo vitu kwa upendo, yeah.
Yeah. 20 hawafiki 24 a gift. Wakina sisi hawa. Yeah. I think today we have a really great show. Like we talk about so many things. Kuna vitu vya kujifunza na vitu ambavyo vina manufaa somehow and jokes. We happy. I have last two questions. Just randomly questions. Napenda kuuliza swali hili. Kwa mfano, no offensive, it's just a question. Kwa mfano, if oh, okay. Let me. Okay, if the first love, mtu wako wa kwanza ambaye umekutana naye akitokea miaka hii ya sasa hivi ya TikTok na maisha ya kijamii, unadhani kwa atavyokuwa na ulivyokuwa unamjua, unaweza kumrejea ukadate naye? Nothing, let's go about it. What do you think?
Kwa mimi hapana.
Hapana, first love wako, ujue yule ndo kila kitu.
Sio kila kitu kaka
Show you your first kiss behind the scene, umeniambia the first kiss was something fabulous.
Ah,
We talk about it, yeah? Kwamba alinionyesha kitu sukari kweli, umeniambia au not?
ah, no, no.
Atasikia, atajua. Okay, sorry.
Okay.
Ah, no, unajua kitu chochote kikiwa ndo unaanza huwa kuna, yani kwa sababu hujawahi kukifanya kile kitu, kwa hiyo kuna vitu lazima viwe Hey, kumbe ndo iko hivi.
Jamani host, sorry, hajaniambia.
Unajua? Ya, lakini eti sio kwamba eti ndo akija hapa eti turudiane, hapana. Au kwamba ndo yeye ndo kila kitu, ingekuwa ndo hivyo basi tusingeachana yani.
Yeah.
Kuna kuganda wewe.
Okay. Mpaka mwisho. Kuna watu wameolewa na first love wao, right?
Lakini
Na unasemaje?
Ah, kwa upande wangu mimi hapana kwa kweli.
Pretty now, let's go.
mimi kwa kweli nikikuacha, hey.
Nikishaenda mbele nimemaliza.
Hey.
Ah, kwa hiyo okay, sorry Mr.
Sirudi nyuma.
Genius. Okay.
Yeah, basi.
Okay. Okay. So nadhani if we wrap, yeah? We wrap. We almost done. Went well. Thank you, Director Nish. Thank you, Pretty Na. Thank you, Nadia.
Thank you.
Thank you.
If you have anything to say for our people there, I just want you to request them and muwaombe wa subscribe or comment and wa like podcast yetu.
Yeah.
The SWAAGZ Podcast on air, man.
Mtu support jamani.
We need your support, guys.
Yeah, that's a cool thing. Thank you so much and have a good day, man.
Support ndo kila kitu.
It was a good night and we like it.
See you.
Sisi tunafanyaje? Tunagonga na sisi wanawake.